Bwana Mandala, mapema sana.
Niambie. Ngwale mapema, mapema sana.
Meja Jenerali Isamuhyo.
Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja wetu wa nyumbani. Uwanja wenye masharti makubwa. Uwanja una masharti makubwa.
Masharti gani hayo Mandala?
Mashabiki wa Yanga hawajui kama uwanja una masharti. Na leo itabidi tuwaambie, tuwatahadharishe. Uwanja uruhusi kukaa wala uruhusi kusimama. Huu uwanja. Uwanja uruhusi kulia wala kucheka. Huu uwanja. Uwanja uruhusi kushangilia kwa tukio lolote. Hata kama Yanga atafunga goli, marufuku kushangilia.
Marufuku.
Kimya. Huu uwanja. Huu uwanja uruhusi kuja na simu huku imewaka, unazima simu huku. Marufuku kuomba namba ya simu ya mtu uwanja huu. Ndio masharti yake uwanja.
Bwana, ni kama mnajiamini sana Mandala.
Sasa tunajamii tunapa tu masharti ya uwanja wetu. Huu si uwanja wa kwetu sisi. Uwanja wetu si wa nyumbani. Ukitoa sisi, ukitoa uwanja na JKT na Simba. Kwa hiyo uwanja wa makamanda. Sisi sote makamanda. Makamanda sisi. Si uwanja wetu wa nyumbani wa makamanda. Ya.
Bwana Mandala, Aura yumo ndani leo. Kibabage yumo ndani leo. Vipi wana Simba?
Nani?
Pokeaje? Kibabage?
Aura Kibaba. Sio ndo unaambiwa first 11 ya Simba ukitaja lazima utaje Kagoma, Aura, Kibabage, Luemba.
Kagoma.
Luemba anaingia tu kipindi cha pili, lakini hapo unaongelea first 11 ya Simba, hapo unamuongelea Chama Mwamba Lusaka. Toto si mchezaji bora muda wote Chama, ambaye toka ardhi ya Tanzania iumbwe, toka mpira Tanzania iumbwe, hakuna mchezaji anaweza kafikia rekodi za Chama. Au hakuna mchezaji atakuja kumzidi Chama Mwamba Lusaka. Mchezaji wa kipekee mwenye historia kubwa. Yupo ndani ya nyumba leo. Umeelewa vizuri? Selemani Mwalimu Gomez leo yupo. Tunajua mechi iliyopita Yanga alimloga kwamba akifika golini anatetemeka miguu. Lakini tushagundua kuna sehemu tumempeleka, tumeenda kumfanyia maombi kwa Mwamposa, tumempeleka kwa Musa, tumempeleka kwa mashehe wote, tumemuombea. Kwa ajili ya nini? Ni Selemani Mwalimu arudi kwenye mfumo wake. Yeah.
Walikuwa wanasema kwa nini acheze dakika 120 Chama Clatous Chota Chama.
Kuna kitu hujakielewa Ngwale.
Walilalamika sana 120 kwa nini?
Ngwale kuna kitu hujakielewa. Wachezaji wa Yanga wengi wanashinda baa. Mimi nakwambia, yani ukitembea baa tano Dar es Salaam hii ukikosa mchezaji wa Yanga nakupa 10,000. Ngwale mimi nakwambia, ukitembea baa tano Dar es Salaam hii ukimkosa mchezaji wa Yanga nakupa 10,000. Wachezaji walevi, wachezaji wazee wamezeeka, wanacheza na wachezaji vijana. Kwa nini usione kama wachezaji wenzako wamepewa dawa? Sio wamepewa dawa, wachezaji wa Simba wana passion. Wana ile vomiting passion.
Wanasema umri, lakini haiwezekani.
Umri wapi?
Umri dakika 120 wapi?
Wachezaji wao haya Pacome kukicha upo baa. Au utamfanisha na Chama ambaye muda wote anaswali. Pacome Chama muda wote anaenda kanisani kufanya maombi. Umeelewa vizuri? Wachezaji wa Simba wanamwabudu Mungu, wanafanya mazoezi, wana nguvu, wana power. Unaenda kuwachezesha na walevi ambao wanaoshinda baa kukicha. Kwa nini usione kama wachezaji wa Simba wamepewa dawa?
Wanasema wapimwe, lakini
Wapimwe na nani? Hawa waite vipimo tuwapime. Waite vipimo tuwapime. Na leo umeona uwanja leo, uwanja si mkubwa, watapasuka mapafu hapa. Uwanja huu mkubwa, kiwanja chake cha KMC kidogo kama kifuu kipo hivi. Watapasuka mapafu, wataanza kusema tena wachezaji wa Simba wamewekwa dawa. Hakuna dawa. Wachezaji wana passion, wana quality kubwa, wachezaji wadogo wana nguvu. Umeelewa vizuri? Uanze kufanisha na wachezaji walevi, na ndio maana mnaambiwa wachezaji unapocheza mpira usiwe mlevi kwa sababu unapunguza nini energy ya mwili. Umeelewa vizuri? Na ndio maana sisi wachezaji wetu wa Simba kama unakuja mlevi unapigwa marufuku kulewa. Umeelewa? Kwa kuzuia energy ya mchezaji uwanjani. Yeah.
wanasema mnyama Simba kisasi na haki leo lazima kisasi kilipo.
Yaani sisi ndio tufanywe visasa au sisi tunafanya wao kisasa?
Wao wanawalipa kisasi kile cha Zanzibar.
Kwa sababu tumewafunga Zanzibar.
Kisasi ni haki.
Sisi tuna taarifa kwamba hao sisi tutawafanya kama mwizi. Ushawahi kumuona mwizi? Tumempiga kule Zenji, tunakuja kumchoma moto huku hapa kama mwizi vile. Anapigwa huku anachoma moto huku.
Kwamba kule mmefanyaje?
Tumempiga kule hapa anakuja kuchoma moto Meja Isamuhyo kama mwizi vile tunavyomfanya Yanga.
Leo mnamaliza.
Leo tunakuja kumalizia kabisa, tunafanya kumalizia kuzika yani. Tunamaliza leo yani. Uwanja wetu tena nyumbani tena.
Wanalalamika jana uwanja bwana.
Nani?
Uwanja.
Waje wasije, waambie wasije. Narudia, waambie wasije. Yaani kipindi wanajiandaa kugoma eti hawaje hapa. Kipindi wanajiandaa eti wanasema wasije hapa.
Wewe sogea nyuma.
Waandae kombe letu. Waandae kombe letu kutuletea.
Kwamba
Yaani kama wanajiandaa eti kugoma eti wasije, si uwanja si mbovu si una nini, waandae kombe letu. Lazima hapa watakuja, Meja Isamuhyo mtakuja. Lazima watakuja hapa. Sio kuja tu, si lengo letu kumfunga Yanga na kumnyanyasa. Kwanza mimi nakubali viongozi wa Simba. Kitu kikubwa ambacho kimefanyika msimu huu kwamba vimetangazwa viingilio bei, alafu haijatangazwa vinauzwa wapi. Vimekuja kutangazwa vinauzwa wapi siku ya pili. Kipindi natangaza tu vinapatikana wapi tayari VIPA sijui nini vishaisha vibaki. Asi lengo ni sisi kujaa sisi tu. Yaani lengo tuwe peke yetu. Wewe unaona mashabiki wa Yanga mmoja mmoja hapa. Unahesabu wapo wako wapi? Unaenga angalia. Angalia unahesabu. Mashabiki wa Yanga unahesabu. Tumewafanyia fitina kubwa. Yaani tumebakisha tiketi 7 tu. Zote tumenunua sisi. Uwanja mzima tiketi tumenunua, tumebakishia 7 tu. Yaani tiketi tulizobakisha sisi 7. Zote tumenunua sisi, tiketi zote za kwetu tumeweka hapa. 7.
7 za kwao.
Tiketi 7 tu tumezibakisha. Hakuna tiketi nyingine zaidi ya tiketi 7. Yaani fitina, unajua fitina? Sisi tumeletea fitina kubwa. Simba Sponga hiyo. Ah, Simba Mandala Lucifer. Mandala Lucifer.
Mandala?
Mandala Lucifer.
Mandala Lucifer.
Mandala Lucifer.
Maana yake Mandala.
Shetani kwa Yanga, mimi si shetani la Yanga na nini hivi na likamanda, yani Yanga inafanya ushetani. Lucifer. KO tena.
Unampa asilimia ngapi mnyama kuondoka na ushindi leo?
Simba na asilimia 99.9.00. Asilimia 99.9.00 za ushindi. Hiyo point ilobaki point 00.1 hiyo ni sare. Lakini asilimia zote za Simba leo kushinda katika game ya leo. Na Kamanda Muliro katangaza jana. Kasema kama una tiketi baki nyumbani. Hatutaki watu kuzurura hapa. Hatutaki kuzurura. Kama una tiketi nyumbani. Yaani nyumbani, narudia. Kamanda Muliro katangaza kama hauna tiketi baki nyumbani. Tukikuta unazurura hapa kichurachura wiki nzima.
Naona waambia nini sasa?
Marufuku. Kaangalia na Azam TV nyumbani huko. Marufuku. Una tiketi angalia Azam TV nyumbani, hatutaki wazururaji sisi hapa. Tunataka tuangalie mechi burudani. Na hii mechi leo ndio mechi ya respect. Be respect, mechi yenye ulinzi mkubwa. Chini ya makamanda watu hapo hivi. Kije. Sasa lete dharau uone. Akina Baraka sasa na kisukari, walete kisukari chao waone kama hajakimbia hapa wiki nzima.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Young Africans?
Waje kama King Faida ile, waje tu, tunakaribisha.
Umeona lakini Godi Yanga amefika?
Yuko wapi?
Godi hajafika?
Hawezi kufika saa hizi. Wanaogopa. Washaingia ubaridi, wameingia ubaridi. Wameingia ubaridi. Mechi ya kwetu sisi.
Wamudu lakini muona balaa lao kule la Okelo lile.
Okelo nini hamna kitu bana, naye ngwa tagombana. Okelo ni mchezaji wa kawaida. Okelo hamna kitu. Yaani katika wachezaji unamtaja Okelo, Ngwale. Katika wachezaji wa Tanzania kweli unamtaja Okelo. Ah, Ngwale nani nitakushusha heshima.
Maliza na Diarra.
Nitakushusha heshima.
Maliza na Diarra basi.
Hii hayo umeniuzi. Yaani haiwezekani katika wachezaji bora umtaje Okelo, umeniuzi.
Mandala,
Umeniuzi bwana.
Diarra.
Katika wachezaji wabovu katika ligi ya Tanzania Okelo. Katika wachezaji wanaodhalilisha ligi ya Tanzania Okelo. Okelo hafai kucheza ligi ya Tanzania. Okelo atakuwa akacheza huko Mbinga wa ile Cup huko. Mchezaji mbovu. Anadhalilisha ligi. Umeniuzi bwana.
Mandala, mbona umekasirika?
Umenikera bwana. Yaani unataka uzungumze na mimi usimtaje Okelo. Wachezaji wanaharibu ligi yetu, mchezaji mbovu hajui kucheza. Mchezaji hamna kitu, wa nini sasa? Yeye ukaona kafunga goli, goli za kina nani hao? Kina nani yule? Jemedari anaitwa nani yule? Huyu nani alosema Yanga ananunua mechi anaitwa nani yule? Ndio mechi zake anazoziweza mzee wa Jambia.
Damaro unamwambia nini sasa?
Damaro hamna kitu. Leo ndio utawaona leo, si utakuwepo? Leo utawaona. Utaona wachezaji na wachekeshaji leo utawaona.
Bwana, shukrani sana Mandala.
Nashukuru Ngwale. Kuja nikae.